Wanafunzi walioondolewa kwenye makundi ya wenye sifa za kupata mikopo ndani ya bodi hiyo wamemiminika katika ofisi za bodi hiyo zilizopo jijini Dar es Salaam wakilalamikia kitendo hicho, huku baadhi ya watendaji ndani ya bodi hiyo ambao hakutaka kurekodiwa wakibainisha kuwa makundi hayo yameondolewa kwenye orodha ya wanaostahili kukopeshwa.
Mimi nimefanya mtihani wa form 6 wa private candidate, wamesema kwamba tuliofanya mtihani wa private candidate tuko excluded kabisa. Yaani hatuangaliwi hata kuangalia kwamba wewe ni mlemavu au wewe ni yatima au wewe ni una tatizo gani.
Diploma ni kwamba unakuta watu waliomaliza form 4 walipangiwa na serikali chuoni. Kwa hiyo anavyoenda chuo aendi kwa sababu yani yeye mwenyewe alifeli au nini, alipangiwa na serikali. Kwa hiyo anavyo apply degree, ana apply kutokana na serikali yenyewe. Kwa sasa serikali anakuja yani yeye mtu aliyemaliza diploma ana apply mkopo anakosa. Yani anaambiwa hana sifa, yani wanatolewa ni kabisa ni katika sifa za watu ambao wanatakiwa wa apply mkopo.
Baadhi ya wazazi wenye watoto nao wameonekana ofisi za bodi wakitaka kujua hatima ya watoto wao waliokosa mikopo, huku wakiomba vigezo hivyo kutizamwa upya.
Tatizo langu, mtoto wangu kachaguliwa UDOM, lakini hali yangu ya maisha, yani kipato changu ni cha chini sana kiasi kwamba kumudu kumsomesha kwa mwaka kwangu ni shida. Unaona, kwa hiyo ametupa maelekezo ya kuapili rufaa ambayo lazima mwanafunzi awe amekuwa registered ndio uweze kuapili ile fomu ya kuomba upya. Kwa hiyo nimekopa hela mimi kwa kulipa kwa riba, nimemlipia ada nusu, ameshakwenda Dodoma toka Jumamosi kwa ajili ya kuwa registered, lakini mpaka sasa hivi sina uhakika wa kumlisha mpaka Desemba.
Mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo akifafanua suala hilo ameshindwa kukataa wala kukubali juu ya sakata la wanafunzi wa aina hiyo, huku akisisitiza mchakato wa utoaji wa mikopo bado unaendelea.
Nadhani tuseme hivi, taarifa rasmi ni kwamba mtu atajijua amekidhi au amepata mkopo mpaka tutakapohitimisha zoezi la kupanga mikopo. Na lengo la mwaka huu la mikopo mpaka sasa kulingana na bajeti iliyopitishwa ya wanafunzi takriban 25,717 halijatimia. Tunaendelea kupanga na ndio maana tumefanya rufaa na baadhi ya watu ambao hawajapangiwa. Sasa hiyo hesabu iliyobaki hiyo wako wengi watakaopata. Tukifika pale ndio mtu atajua kwamba mimi nimepata na mimi nimekosa.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Maimuna Tarishi amevitaka vyuo 15 ambavyo bado havijawasilisha matokeo ya wanafunzi wao kufanya hivyo kabla tarehe 2 Novemba mwaka huu.
Bodi ya mikopo iko katika hatua za mwisho za utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Lakini katika utekelezaji huo tumepata changamoto kwa baadhi ya vyuo. Na vyuo hivi viko jumla yao 15 ambavyo havijaleta matokeo ya mitihani kwa wale wanafunzi wanaoendelea. Kwa hiyo tumeshindwa sasa, bodi inashindwa kuendelea na malipo.
Ni baadhi ya wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali nchini Tanzania ambao hii leo wamekusanyika katika bodi ya mikopo kaendelea kulalamikia kitendo cha bodi kufuta wanafunzi waliomaliza diploma na wale wa private candidate kama watu ambao hawana sifa stahiki za kupata mikopo. Nikiripoti kutoka katika bodi hii ya mikopo iliyopo jijini Dar es Salaam, mimi ni Jacqueline Silemu, ITV.